Shu'abul imani, matawi ya imani na madaraja yake. Hadithi hii ya 16 ni hadithi ya Abu Huraira. Abu Huraira tumeshamzungumza katika hadithi ambazo zimetangulia. Anaposema shu'abul imani, anakusudia sahibul kitab kwamba kwa mujibu wa imani za ahlu sunna na itikadi zao kwamba imani si kitu kimoja. Imani ina mambo mengi. Imani inajengeka kutokamana na matendo mengi. Yako matendo ya mioyo kama vile tauhidi, tawakkul, kule kumtegemea Allah kwenye moyo wako, arraja, kumtarajia Allah, khauf, kumwogopa Allah kwenye moyo wako. Haya yote yanaingia kwenye imani. Na pia imani huingia matendo ya ulimi, matendo ya ulimi, a'malul lisani, kutamka, kama vile kutamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hiyo ni katika imani. Kadhalika dhikri, kufanya adhkari, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah, pia ni katika mambo ya kiimani. Kadhalika kuomba dua ni katika a'malul lisan, kuomba dua, ad-dua, tilawatul Qur'an, kusoma Qur'ani, wa ghairiha, na yasiyokuwa hayo. Na katika yanayoingia kwenye imani, a'malul jawarihi, matendo tunayoyatenda kwa viungo vyetu, kasala, kama vile kuswali, kuna kurukuu, kuna kuitadili, kuna kusujudu, kuna kuashiria kwa kidole, kuna kugeuka kulia na kushoto wakati wa kutoa salamu, wasaum, kadhalika kufunga, kuna kujizuia. Naam. Wa ighathatul malhuf, kumsaidia aliyebanwa na matatizo na kumnusuru anayedhulumiwa, ukatumia labda mikono yako kumnusuru na kumtetea kwamba hapana, mwache mkono wako ule. Ni imani hiyo pia, jambo la kiimani. Kwa hiyo anasema an Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhie, an nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallama, qala, amesema al-imanu bid'un wa sab'un, imani ina madaraja 70 na kadhaa. Neno bid'u ni kuanzia 3 mpaka 9, kwa ni 70 na kadhaa, 70 na ziada. Au bid'un wa sittun, au ni 60 na ziada. Shu'ba ina matawi 60 na ziada au 70 na ziada. Shu'ba tuite matawi. Fa afdaluha, tawi lake bora. Fa afdaluha, tawi lake bora ambalo lipo kwenye mti wa imani. Kwenye riwaya fa'alaha, tawi lake lililo juu zaidi kwenye mti wa imani, qaulu la ilaha illa Allah, ni kauli ya kusema la ilaha illa Allah. Na hii kauli ndiyo asili hasa ya imani. Asli ya imani ni hii kalima la ilaha illa Allah, na kalima hii ndiyo kalimatu taqwa, neno la uchamungu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Fath aya 26, fa'anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin wa alzamahum kalimata at-taqwa wa kanu ahaqqa biha wa ahlaha. Allah akateremsha sakina, utulivu wake kwenye moyo wa mtume wake na waumini, na akawalazimisha Allah subhanahu wa ta'ala walazimiane na neno la uchamungu, walisimamie vyema hili neno. Wakanu, na wakawa masahaba wa mtume alayhi salatu wassalam, ahaqqa biha, wana haki nalo zaidi hilo neno kuliko wengine, wa ahlaha, bali walikuwa ndo hasa ni watu wa hilo neno la ilaha illa Allah. Hiyo ndio asli ya imani, la ilaha illa Allah, na ndiyo neno ambalo kwamba mtu anaingia kwenye Uislamu, la ilaha illa Allah, na ndiyo miftahul janna, funguo ya pepo, la ilaha illa Allah. Ndiyo neno ambalo ambaye atakuwa neno lake la mwisho duniani ni la ilaha illa Allah, ataingia wapi? Peponi. Na neno hili ndiyo al-urwatul wuthqa aliyoitaja Allah katika suratul Baqara, Aya 256 akasema faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa. Kwa al-urwatu al-wuthqa ni la ilaha illa Allah, maana yake ni kishiko madhubuti, kamba isiyokatika, la mfisama la, ni la ilaha illa Allah. Wa hiya al-fariqa, na neno hili ndio neno ambalo kwamba latenganisha baina ya kufru na al-Islam, baina ya ukafiri na Uislamu. Na neno hili ndilo neno ambalo kwamba zimesimama mbingu na ardhi kwa ajili yake. Allah anasema hatukuumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake kimchezo mchezo. Akasema kwenye aya ya 39 ya suratu Ad-Dukhan, ma khalaqnahuma, hatukuviumba viwili hivyo mbingu na ardhi, illa bilhaqqi, isipokuwa kwa ajili ya haki ambayo ni la ilaha illa Allah. Dhalika bi anna Allah huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi albatil. Kwa hiyo mbingu na ardhi vimeumbwa kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Naam, umeumbwa moto na pepo kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Wametumwa mitume kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Imefaradhishwa jihad kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Tumehalalishiwa damu za wanaokwenda kinyume na kalima ya la ilaha illa Allah, damu zao halal na mali zao ni halal kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Ndio asli ya imani. Fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah. Na si muradi wake kwamba mtu aitamke tu kwa ulimi kwamba amesema la ilaha illa Allah ma'al jahli bimaanaha, wakati hafahamu maana yake hii kalima, au akaizungumza kwa unafiki, huyo si aliyekusudiwa. Bal muradi wa kutamka la ilaha illa Allah kwa ulimi, kadhalika kuisadikisha kwenye moyo, kadhalika kuipenda hii kalima la ilaha illa Allah, kadhalika kuwapenda wenye kalima hii ya la ilaha illa Allah, na kuvichukia vinavyokwenda kinyume na hii kalima ya la ilaha illa Allah. Yote ndio muradi wake. Kwa unapata masharti ya la ilaha illa Allah, unapata vitenguzi vinavyotengua la ilaha illa Allah. Kwa hiyo asli ya imani ni la ilaha illa Allah, na ndiyo tawi lake ambalo kwamba liko juu. Wa adnaha, na tawi lake la chini ambalo lipo kwenye mti wa imani, imatatul adha ani tariqi, ni tendo la kusogeza udhia, kuutoa njiani. Imatatul adha, kuusogeza udhia, ani tariqi, kuutoa njiani. Hilo ni tawi la chini kwenye mti wa imani. Ndipo pale wakasema baadhi ya ahlul ilm, ukiwa hukerwi, ikiwa Muislamu hukerwi na udhia uliopo njiani, ukaona ni kawaida, wanasema ikague imani yako. Kwa nini? Sababu tawi la chini kwenye mti wa imani ni kuondoa udhia. Je, wewe ukiona kwamba kuna jiwe limekaa mahala sipo pazuri barabarani, unakerekwa? Na baada ya kukerekwa unafanyaje? Unajipima hapo. Tawi limekaa njiani la mti limeanguka njiani, umefanya juhudi ya kulisogeza? Ulama wanasema ukiwa huko hivi ukerekwi na vitu kama hivi, shauri yake bana, kila mmoja shauri yake bana, basi wanakwambia ikague imani yako. Anasema wal haya'u, na haya, wal haya'u, na haya, shu'batun min al-imani, ni sehemu katika imani, ni tawi pia katika matawi yaliyopo kwenye mti wa imani. Wal haya'u shu'batun min al-iman, na haya ni sehemu katika imani. Haya gani hii? Ni haya ya kumuona haya Allah, kumuona haya Mola wako kwamba asikuone mahala alipokukataza na asikukose mahala alipokuamrisha. Kuwa na haya hiyo, hiyo ndiyo haya inayokusudiwa kwenye imani, kwamba hapa nimekatazwa na Allah, mimi hapana, siwezi kwenda, naona haya. Haya ikakuzuia uliendea lile ambalo amekukataza Mola wako. Na mahala ambapo kwamba watakiwa uwepo, utakiwa uone haya kwamba kwa nini wewe haupo, hivyo uwepo mahala hapo. Hii ndiyo haya inayokusudiwa shu'batun min al-iman. Kwa hiyo hadithi imekusanya yote yale ambayo wanaitakidi ahlu sunna kwamba al-imanu qawlun wa amalun wa i'tiqad, Au qaulun wa amalun wa niyya, au qaulun wa amal. Mambo matatu wanasema Ahlus Sunna juu ya imani, kwamba al-imanu qaulun wa amalun wa i'tiqad, si ndio? Au qaulun wa amalun wa niyya, wanasema hivyo Ahlus Sunna. Au wanaishia kuyataja mawili, qaulun wa amal, si ndio? Haya, swali, ikiwa qaulun wa amal, ushaanza kuogopa au ushaanza kujiweka sawa kupokea? Haya, Abu Abdullah, qaulun wa amal. Sisi tunaitakidi kwamba imani kwetu ni maneno. Tumetoa mfano hapo, dua, kusema la ilaha illa Allah, kusoma Qur'an, si ndio? Kauli imani kwetu sisi ni matendo, swala, kutembelea wagonjwa, si ndio? Kujenga msikiti, sawa. Imani kwetu ni itikadi kwenye moyo, kumtegemea Allah, kumhofu Allah. Mambo matatu. Baadhi ya taarifat za Ahlu Sunna kwenye imani wanataja kwamba imani ni qaulun wa amal. Wanaosema qaulun wa amal, wakati sisi tunaitakidi kwamba ni mambo matatu. Hawa wanaosema qaulun wa amal wanakusudia mambo mangapi hapa? Wanaosema imani ni qaulun wa amalun wa i'tiqad ni sisi Ahlu Sunnah wal Jamaa. Wanaosema imani qaulun wa amalun wa niyya ni sisi Ahlu Sunna wal Jamaa. Wanaosema imani ni qaulun wa amal ni sisi Ahlu Sunna wal Jamaa. Kwa nini ametaja vitu viwili hapa? Au una maelezo gani? Waliposema amal, imani ni qaulun wa amal, ni qauli na amal. Walioishia kwenye hivi viwili sio kwamba wamevikataa vitatu. Kwenye hichi cha pili wameviingiza viwili kwa pamoja, qaul wa amal. Kwa kuna amali ya moyo na kuna amali ya aljawarih. Kwa viko vyote vitatu dhahiri, eh? Haya, faida hiyo. Muttafaqun alayhi.